Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala ba'da al-isti'adha wal-basmala, yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujikinga kwake kutokana na maluuni sheitani ambaye aliyefukuzwa kwake na kulianzia jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mkweli kuliko wakweli wote. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Wa qala ta'ala inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika bila shaka huyo moto wa Jahannam ambao mnausikia kila siku ndani ya Qur'ani unatajatajwa, tumeuandaa kwa sababu ya kuwaweka wengi, kuwaingiza ndanimo wengi miongoni mwa majini na watu. Malengo yake ni nini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wanazo nyoyo binadamu, majini wanazo nyoyo, lakini kupitia nyoyo hizo hawazingatii kutokana na matukio muhimu, hawazingatii wala hawataki kuzingatia kutokana na mambo ambayo yanayojiri. Majini na watu hawataki kuzingatia. La pili, walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wanayo macho lakini hawataki kuona kupitia macho hayo. Wanayo neema ya macho lakini hawataki kuona maskini. Walahum adhanun la yasmauna biha, neema nyingine wanayo masikio lakini hawataki kusikia kupitia kwenye masikio yao. Mwenyezi Mungu akamaliza akasema, ulaika kal an'am, watu wa sampuli hiyo, watu wa mfano namna hiyo ni kama minyama, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko minyama. Na ni kweli, angalia binadamu, ndugu zangu Waislamu, anapoharibika anakuwa ni zaidi ya mnyama. Binadamu anapoharibika tu anakuwa ni zaidi ya mnyama. Ndio maana pale alipoharibika mwanadamu akafika hatua na kuchupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamkamata binadamu mwenzake au mwanaume mwenzake akamgeuza, alafu akamfanya kaumu Lut, akamingilia nyuma kinyume na maumbile. Unaona jinsi binadamu alivyoharibika, kitu ambacho hata minyama ambao hawakupewa neema ya akili, minyama, hakuna siku ambayo tutakaa tutamwona mbuzi au jogoo. Jogoo anamtamani jogoo mwenzake, au mbuzi anamtamani mbuzi mwenzake mwanamume. Hakuna siku tutaona hivyo. Jogoo anatamani jogoo mwenzake mwanamume kumwingilia, la, alichotokea mpaka kiyama.
Lakini angalia binadamu ambaye aliyepewa karama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu ndani ya Qur'an, anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tena ikaja tafdila bisighati al-mubalagha, tafdila. Kwa hakika sisi tulimkirimu binadamu huyo ambaye hataki kusikia, tulimpa karama, tukamkirimu, tukamfanyia wepesi wa vitu, tukamfanyia wepesi wa maisha, alafu tukamkirimu kuliko viumbe wengine wote binadamu. Lakini akiharibika maskini anakuwa zaidi ya mnyama. Mnyama anakuwa ni bora kuliko kwake. Ndugu zangu Waislamu, matokeo ambayo leo yanatokea katika jamii yetu ni lazima tuyatafakari. Hii ni message kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyotuahidi akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hatobadilisha hali ya watu, hali ya maisha yaliyoko kwa watu mpaka kwanza watu wabadilike. Waislamu, matokeo ambayo yako yanatokea hivi sasa ni mawaidha, ni ujumbe kutoka kwa Allah, ni dalili ya kuonesha namna gani tumeharibika. Leo tazama watu jinsi wanapiga kelele, watu wananyanyaswa katika mji wao. Leo utasikia funga hapa, hatutaki hii, funga hivi, funga hivi. Watu wanatafuta riziki kupitia biashara ndogo ndogo, lakini inakuja sheria, funga, hatutaki. Sasa Waislamu, matokeo kama haya tunatakiwa turudi kwenye dini. Tukipata misiba kama hii, mitihani kama hii, turudi kwenye dini. Alafu biashara ambayo tunafanya Waislamu, tuichunguze biashara yetu. Je, ni biashara ambayo tunafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia? Tunafanya biashara ambayo Allah anairidhia? Biashara ambayo hakuna ndani yemo haramu? Biashara ambayo hakuna haramu ndani yemo? Lakini tukizingatia Waislamu, tukichunguzana hapa, wallahi tutakutana biashara yetu yote, wengi wetu biashara ambayo tunafanya ndani yemo kuna haramu, kuna riba, kuna ukomisioneri. Na hili hatutochelea kukwambieni, kwa sababu hii ndiyo haki Waislamu. Turudi kwenye dini kama vile alivyopokea kwenye hadithi yake, hadithi ambayo ilipokewa na Imam Ahmad kutoka kwa Ibni Umara radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah anasema. Hadithi hii imeshakuwa ni Ijumaa mbili tunazindua watu, kwa sababu hii ndio ilikuwa ada ya mtume kuzungumza mambo ambayo yako yanatokea katika zama zake, wakati mambo ambayo yako waqi, mambo ambayo yanatokea. Tukipata tatizo Waislamu, tuitazame Qur'an. Je, hili tatizo ni sababu gani linakuja? Mbona toka hapo mwanzo alikuja? Tukiitazama Qur'an tutakwenda vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anasema idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnaba albaqari wa raditum bizar'i sallatallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah amsalie, anasema Waislamu nyie mtapofanya biashara yoyote, mtapofanya madili yenu yoyote ambayo madili, ndani ya madili hayo kuna changanyika na haramu, vitu vyenu vyote ambavyo mnafanya, mtu anauza gari, mtu anauza tomate barabarani, mtu anauza restora, mtu anauza duka, lakini ndani ya biashara hiyo Pakachangana mambo ya haramu ndani ya biashara hiyo. Mtu kufanya haramu, kuweka haramu kwenye biashara yake, anaona kama ni jambo la kawaida, wala usimuulizi chochote. Mtume akaendelea akasema, wa akhadhtum adhnab albaqar, na mkaishika mikia ya ng'ombe, kwa maana ya kwamba mkafuga sana. Maana utajiri ambao ulikuwa zama za Mtume ulikuwa ni utajiri wa kufuga na vilimo. Waraditum bizari', na nyie mkalima mkabaki kwenye kilimo, kwa maana ya kwamba mkabaki kwenye dunia, amtaki kusikia mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema sallallahu alaikum dhullan, Mwenyezi Mungu atakusalitini Waislamu kwa kukupeni udhalili. Waislamu mtakuwa madhalili. Biashara yenu ambayo mtakayoifanya ikiingia ndani yenu haramu, matokeo yake Allah subhanahu wa ta'ala atakudhalilisheni, mtakuwa madhalili. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na yale ambayo matatizo yote yanayokupatieni nyie Waislamu, majanga ambayo yanakupatieni katika kaumu yenu, ni kwa sababu ya yale ambayo mliochuma kwa mikono yenu. Fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na kuna mengi Allah subhanahu wa ta'ala anayavumilia na kusameheni Waislamu. Matukio ambayo yanatokea leo, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Waislamu mtaendelea kuwa madhalili hata dawa yake ni nini? Hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrejee kwenye dini ndio mtasalimika. Ikiwa mkiishika dunia kwamba mnaona dunia kwamba ndio kila kitu, Allah atakusalitini mpaka mrejee kwenye dini, mpaka biashara yenu ambayo mnaifanya yende sawasawa na misingi ya dini. Muislamu kumtapeli Muislamu mwenzake anaona kama ni kitu cha kawaida. Kuingiza riba kwenye biashara Muislamu anaona ni jambo la kawaida, wala usimnasii, usimwambii chochote. Haya ndiyo matokeo ambayo yanatupata sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anatuletea mitihani tofauti. Hatutasalimika ndugu zangu Waislamu mpaka turudi kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukae kwa mfumo ambao mfumo huyo alikuja nao au akaelimisha huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Imamu Shaukani katika maneno yake mazuri, anasema yastamiru hadha dhul alaykum hatta taudu ila iqamati din kama arada Allah azza wa jalla. Anasema udhalili huyu ambayo mtaupata Waislamu utaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka msimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka muwe kwenye dini, mpaka maamuzi yenu yote myapeleke kwenye dini. Na ukitaka kuchunguza Waislamu, ukitaka kuwajua Waislamu kama kweli wako nje ya dini, wamekaa kinyume na dini, tazama majumba yetu gisi tunavyoishi na familia zetu, wake zetu na watoto, baba zetu, wajomba zetu, shangazi zetu. Tuchunguze, kila mtu achunguze familia ya mwenzake. Wallahi utagundua tunaishi hovyo, hatuishi kwenye dini. Ukitaka kugundua kama Waislamu wako kinyume na dini, Waislamu waambie mirathi, wagawe mirathi hapa, wagawe mirathi chini ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanakataa, wanasema sisi hayo mambo yenu ya Qur'ani myapeleke huko huko, sisi tutagawana tu, tutagawana tu sawa kwa sawa. Weye sawa kwa sawa. Na wakati mirathi Allah ndo kagao, Waislamu tuko vibaya. Haya majumba yetu tunaishi Waislamu, wazee wetu, ili jambo tunalisema kila hutuba, napenda kulikumbusha, wazee wetu tuwaombee dua. Hizi nyumba ambazo tunaishi ndani yenu, hatujui namna gani wazee walizipata kwenye njia gani, hatujui. Maskini wazee wamezijenga, wametaabika, hatujui wamepata kwenye njia ya aina gani. Alafu sisi tumebaki tunaanza ukorofi na ugomvi.
Kuliko kukaa chini na kuwaombea dua wazee, tunaanza ugomvi kwa hizi nyumba ambazo wametuachia. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu. Waislamu, ikiwa hatutorudi kwenye dini, ndo sababu ya majanga yote haya ambayo mnayaona, kwa sababu tuko kinyume na dini. Ukitaka kuwajua Waislamu wako kinyume na dini, tazama harusi zetu Waislamu, ndoa zetu ambazo tunazifunga. Kila ndoa leo ukiingia utakutana ni haramu tupu, miziki kwenda mbele. Wake zetu na mama zetu uko kwenye ndoa uko wanafanya maajabu Waislamu, wanacheza miziki na wanakunywa pombe kwenye hizo ndoa, kitchen party. Waislamu hawako kwenye dini, Sheikh. Alafu mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali hii aivumilie? Wallahi, hata tarji'u ila dinikum, Mwenyezi Mungu ataondoa udhalili kwetu mpaka pale tukirejea kwenye dini yake, tukae kwenye mfumo wa dini, ndo tutaondokewa na udhalili. Waislamu, majanga ambayo yanaukumba nchi yetu kwa ujumla, au tuseme Buyenzi yetu ambayo ndio kitovu cha dini, mnaona Waislamu, asiji Muislamu akasema ngoja sisi wanatuonea kwa sababu tuko Waswahili. La, la, turudi kwenye dini. Tukitaka kusalimika na majanga haya mpaka turudi kwenye dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, salieni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi yake nyingine, wala yanqusul mikyala wal mizan, Waislamu hawatofikia kufanya biashara na wakapunguza mizani, wakafanya ghish, wakafanya utapeli kwenye mizani, illa muni'ul qatra minas sama, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataiziwia mvua kutoka mbinguni. Tutapigwa na ukame, na mvua ikija, Allah akiiteremsha mvua itakuwa ni mvua ya kuharibu kila kitu. Ya subhanallah, mnayaona Waislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuwa anazungumza mambo ya kubarabara, maneno ya hovyo hovyo, isipokuwa alikuwa anazungumza kwa wahi. Mkifanya ghishi na kwenye mizani, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema muniul qatra, Mwenyezi Mungu ataziwia mvua ya baraka kutoka huko mbinguni. Hatutapata mvua, tutapigwa na ukame. Na ikija mvua, Allah ataleta mvua ya kutuangamiza, ya kurusha nyumba zetu zote, tuangamie, tufe. Sikiliza Mtume, profesa wa umma huyu, mwalimu sallallahu alayhi wasallam, anaendelea kwenye hadithi yake ndefu sana, akasema washiddatil mu'na wajuri sultan alayhim au wajauri sultani alayhim. Na baada ya Mwenyezi Mungu kuziwia mvua, Mtume anasema washiddatil mu'na, Mwenyezi Mungu atatupa maisha ya shida, ya dhiki, ya udhalili dhalili. Sikiliza neno anamalizia Mtume, anasema wajuri sultani alaihim, na Mwenyezi Mungu atawaleteni Waislamu viongozi madhalimu. Mwenyezi Mungu wale ambao watakuongozeni nyie watakuwa ni madhalimu ambao watakuwa wanafanya chochote kile cheo wanataka, watakufanyieni dhulma kwa sababu hamtaki kurudi kwenye dini. Mwenyezi Mungu atatuletea viongozi ambao hawatatuelewa kabisa, wajauri sultan, viongozi wabaya ambao kwa sababu mwe mko na ubaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake naye anatuletea viongozi wenye tabia kama zetu. Mpaka mrudi kwenye dini ndio mtasalimika. Na mtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, pia na nyie mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni Ghafurur Rahim. Ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin.
Fastajabna lahu wa najainahu minal gham wa kadhalika nunji almu'minin wa dhannuni idh dhahaba mughadiban. Bwana Mtume Muhammad, waambie Waislam, wakumbushe kisa hichi Waislam cha Dhannun. Dhannuni alikuwa ni Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ambaye alimezwa na baleni, ule samaki mkubwa nyangumi. Dawa yake ni nini Waislamu? Nataka kutoa dawa sasa ya haya matatizo. Tutakapokumbwa na matatizo, majanga, matatizo, dhiki, twende wapi? Dawa yake ni nini? Mwenyezi Mungu anaeleza kisa cha Nabii Yunus Dhannun. Anasema wakati alipotoka aliyakuwa amechukizwa na watu wake. Dhannuni Nabii Yunus alitumwa kwa watu, watu aliwalingania miaka dahari, lakini watu hawakumuelewa wala kumfahamu na hawakumtaka kabisa. Nabii Yunus akaona dawa yake sasa hawa watu inabidi hawafai, inabidi mimi nitoke, maana adhabu ikija, adhabu ya Allah ikija huwa ichagui Sheikh, huwa inakumba mbaya mwema, inakumba, alafu hesabu ni kwa Allah azza wa jalla. Akatoka Nabii Yunus anakimbilia baharini, akawakuta watu ambao ndo wanataka kuanza safari yao kutoka hapa na kuelekea sehemu nyingine. Basi na yeye akajumuika pamoja nao. Nabii Yunus alayhi salatu wassalam akajumuika pamoja nao. Ndugu zangu Waislamu, walipofika katikati ya bahari, bahari ikaanza kutomboka, bahari ikakataa kabisa. Wale watu walipoona ile hali wakaanza kutupa vitu, kama vile tunavyojua desturi ya waroaji ndio wanaifahamu hii zaidi. Wakaanza kutupa vitu waone labda bahari itatulia, lakini walipotupa vitu, kadiri wanatupa bahari inaendelea kutomboka. Wakasema sasa inabidi tufanye kura, tutizame labda kuna mtu ambaye yuko vibaya, amekaa vibaya hapa, labda iko na mikosi, tutizame tumtupe ndani ya maji ili tupate usalama. Wakaanza kutupana ndani ya maji, wakaanza kufanya kura kwanza. Walipofanya kura, Waislamu, kura ya kwanza ile ikamwangukia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal, Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, ikamwangukia Nabii Yunus. Wale watu wakatazamana, nabii wa Mungu vipi? Nabii hapana. Wakasitufanya nyingine kura, wakafanya nyingine kura, kura ile ikamwangukia Nabii Yunus. Wakatazamana hapo, wanasikia aibu, nabii wa Mungu huyu. Wakafanya kura ya tatu, ile kura ya tatu Waislamu ikamwangukia tena Nabii Yunus. Allahu akbar! Akaonekana Nabii Yunus ndo atoswe ndani ya maji. Ya subhanallah! Wakati mashua ile inakwenda, alikuwa samaki na yeye anawafuatilia, samaki ambaye alimmeza Nabii Yunus. Ye mwenyewe Nabii Yunus akajitosa ndani ya maji. Baada ya kujitosa ndani ya maji, samaki ule akafika na meza moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki alifanya aje? Matatizo, matatizo Waislamu. Na ndio maana shekhe wetu Ibn al-Qayyim al-Jauzi akatwambia tuhifadhi mambo manne, tuyahifadhi mambo manne ikiwa tunataka tupate najah kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki Waislamu, alianza kulia kwa kumuita Allah subhanahu wa ta'ala. Amezongwa ndani ya tumbo ya samaki, akaanza kumuita Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema aje? La ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wakati wa matatizo Waislamu, iko ndani ya tumbo ya samaki, anaanza kumuita Jalali, anaanza kumuita Allah, anasema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa Allah Anaianza tauhidi Waislamu, akaanza tauhid. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mnasikia? Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah wa mbinguni. Na sisi tunakuombeni Waislamu, katika hali ambayo inatokea hivi sasa, tukae chini usiku. Kila mtu ambaye atakayepata fursa akae chini, atandike japokuwa msala wake, aliye kutokana na hali hii. Na huu ni mwanzo tu Waislamu, ni mwanzo huyu. Huenda yanayokuja ni makubwa zaidi ambayo yatabaki yanatuliza machozi. Kila mtu akae chini aliye. Ikiwa Nabii Yunus kakosea kidogo tu, Allah anataka kumwadabisha. Kosa kidogo tu, mtume wa Allah anaanza kulia kwa kumuita Allah. Vipi mimi na wewe ambaye matumbo yetu yamejaa riba? Huyu anakosa kidogo tu kutoka bila kuomba ruhusa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamweka nguvuni. Vipi mimi na wewe ambaye tunaishi bila dini? Unaona tutasalimika kweli kweli? Ikiwa Allah anamweka mtume wake nguvuni kwa matatizo madogo, vipi mimi na wewe ambaye tunaishi na haramu? Kumbe hatutosalimika Waislamu. Tutapata majanga katika miji yetu kwa sababu hatutaki kurudi kwenye dini. Kwa hiyo Nabii Yunus alayhi salatu wasalam akaendelea kulia, anasema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, we mwenyewe Allah. Sikiliza neno lingine alilofuatisha Waislamu, subhanak, umetakasika Mola wangu, umetakasika Allah. Akasema inni kuntu minadh-dhalimin, ya Allah, bila shaka mimi nimekuwa miongoni mwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao. Allah nisamee na kuomba nihurumie. Na wewe Muislamu omba hivi, kaa chini unamuomba Mwenyezi Mungu, fanya istighfar sana, kumomba Allah kutokana na majanga. Tukae chini tumlilie Mungu, tulie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wenda kuna makubwa yanakuja zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu, wakati alipoanza kulia Nabii Yunus tukasikia kilio chake, maombi yake, tukamjibu na tukamtoa kwenye dhiki. Alikuwa amesongwa ndani ya tumbo ya samaki. Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tunavyowaokoa, tunavyopokea maombi ya wale waaminifu. Waislam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukae chini tufanye istighfara kwa sana Waislam, kutokana na matatizo ambayo tunaishi ndani yemo. Hatujui leo kumechukuliwa sheria gani, kesho huenda itakuwa ni sheria kali zaidi ya hapo. Kwa hiyo Waislamu, tusilaumu, tujilaumu, tulaumu nafsi zetu, tulaumu nafsi zetu, alafu turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutoe sadaka sana, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, wenda Mwenyezi Mungu akatutolea haya majanga ambayo yako hivi kwa sasa. Waislamu ndugu zangu, tukiitazama kalenda hapo inaashiria kuna baki siku ngapi ili tumpokee mgeni Ramadhani. Waislamu, miezi kama hii ndiyo miezi ya kukaa chini, unajiandaa sasa kumpokea Ramadhani. Na utajiandaa namna gani? Utajiandaa kwa istighfar, kwa kujikurubisha kwa Allah, kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Miezi 11, miezi zaidi ya 10 tuko tunaasi, tunafanya maasi, kumwasi Allah, lakini ona Allah subhanahu wa ta'ala anauleta mwezi ambao anatutaka tuombe msamaha, tumuombe msamaha. Kwa hiyo Waislamu, tukae chini tumlilie Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha kutokana na matatizo ambayo tunayo, madhambi ambayo tunayo ni mengi. Tukae chini kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, hasa nyakati za usiku, qiyamul layl. Ibnul Qayyim anaimiza, simameni qiyamul layl, simama usiku umlilie Allah, muite Allah. Kama vile tunavyokwenda kuomba kazi kwa tajiri, unambembeleza tajiri.
Au kama vile unavyotaka uchumba sehemu, unambembeleza mwanamke na familia ya mwanamke. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni zaidi. Tukae chini tumbembeleze Allah. Tunayo matatizo mengi sana katika jamii, tukae tumbembeleze Allah. Na ikiwa hatutokaa chini na kufanya istighfar, wallahi tusubirie majanga mengine yanakuja. Waislamu, tusubiri yangine matatizo yanakuja zaidi ya hapa. Mtu asikae na laumu, ni juu tuko Waswahili, hatuna viongozi huko mbele. Tatizo ni kwa sababu hatutaki dini. Kama tukiwa kwenye dini, matatizo yote yatatuepuka. Mtume, hii ni ahadi ya Mtume wa Islam. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema uongo, hawezi akatuongopea. Maadamu hatutaki dini, tutaendelea kudhalilika, yatakuja mambo kem kem. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutaki dini. Namsalia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri ya Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.